Mtazamaji, umewahi jiuliza Mwalimu Dida, mmoja ya wanasiasa ambao walikuwa wanagombania kiti cha urais hapa nchini Kenya, alienda wapi? Mwaka wa 2023 alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Mwaka wa 2007 alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Na baada ya mwaka wa 2022 ambapo hakuwa katika kile kinyang'anyiro cha urais, alitoweka machoni pa watu na hakuweza kuonekana tena. Na mtazamaji, niko na wewe hapa asubuhi ya leo ili nikufahamishe ni nini ambacho kilimtendekea mpaka akajipata magerezani kule United States of America. Wengi wamekuwa wakishangaa kwani Mwalimu Dida alienda wapi? Ni kiongozi ambaye alikuwa ameanza kujitoza kwenye ulingo wa kisiasa na alikuwa na ndoto za siku moja atakuja kuiongoza nchi ya Kenya kama rais. Lakini ndoto zake ziliweza kuzimwa mwaka wa 2022 baada ya kukamatwa na kupelekwa gerezani kule United States of America mpaka mwaka wa 2029. Mtazamaji wangu, jina Mwalimu Dida linapotajwa, natumai Wakenya wengi wanajua vyema ya kwamba Mwalimu Dida amewahi kuwa aking'ang'ania kiti cha urais hapa nchini Kenya. Mwalimu Dida ni mwanabiashara na pia vilevile ni mwalimu ambaye aliamua kujitoza kwenye ulingo wa kisiasa na anatoka kule Wajir County. Lakini makazi yake yalikuwa ni hapa jijini Nairobi kabla hajajipata mikononi mwa maofisa wa usalama kule United States of America na hatimaye kujipata akihudumia kifungo cha miaka 7 gerezani kuanzia mwaka wa 2022 mpaka mwaka wa 2009. Kwa hivyo mtazamaji wangu, andamana nami mpaka mwisho nikikuelezea yale ambayo yanaendelea kumkumba mwanasiasa Mwalimu Dida kuanzia mwaka wa 2022. The tale of Mohamed Abdida, once a vibrant political figure in Kenya, has taken a dramatic and unexpected turn. Dida, the former teacher who rose to national limelight during Kenya's 2013 presidential race, is currently serving a 7-year in US prison. His legal troubles began in McLean County, Illinois, where he was found guilty of 2 counts: stalking and transmitting threats, as well as aggravated stalking and violating a restraining order. Mtazamaji, baada ya mwaka wa 2017, Mwalimu Dida amekuwa tu hapa nchini Kenya na ni kama alikuwa ameamua kuchukua break kidogo kwenye ulingo wa kisiasa na ni kama alikuwa ameanza kupanua mipango yake ya kuanza kufanya biashara zake nje ya nchi. Na mwaka wa 2022 akiwa kule Marekani, United States of America, mwaka wa 2022 Mwalimu Dida ndipo alianza kukumbana na masaibu ambayo yalisababisha kile kifungo ambacho anakisafu sasa hivi cha miaka 7 gerezani. Na ilitokeaje, mtazamaji wangu? Kulingana na habari ambazo tumezipata kwenye chapisho la gazeti la The Daily Nation siku ya leo, ni kwamba kuna kisa ambacho kilitendeka kwa madai ya kwamba alipatikana na makosa eti alikuwa anamtishia mmoja ya wakaaji kutoka kule Amerika, na kutokana na vile vitisho ambazo alikuwa anamfanyia yule mwananchi kutoka kule Amerika ndo ziliweza kusababisha yeye kujipata gerezani. Ni habari ambazo mtazamaji wangu hasijaweza kufafanuliwa kwa kiundani vile ambavyo ilitendeka mpaka yeye akajipata anahukumia kifungo cha miaka 7 pale gerezani. Na ni mwanasiasa ambaye alikuwa ameanza kujitosa vizuri kwenye ulingo wa kisiasa, kwa sababu katika zile kura ambazo aliweza kushinda pale mwaka wa 2013 aliweza kuwashinda watu mashuhuri ambao walikuwa ndani ya serikali tangu zamani. Na hivyo hivyo akaendelea na ndoto zake.
za kuwa president wa nchi ya Kenya mpaka pale mwaka wa 2027 alipoingia tena kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais na bado hakuweza kukipata kile kiti, lakini bado alikuwa na matumaini ya kwamba siku moja atakuja kuingia State House. Ni kiongozi ambaye alikuwa na matumaini na alikuwa anang'ang'ana. Sio rahisi, mtazamaji wangu, kwa Mkenya yoyote tu kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais. Wewe mtazamaji wangu unajua vile ambavyo sio rahisi, lakini kwa Mwalimu Dida alikuwa na moyo, alikuwa na the courage ya kung'ang'ana na watu ambao walikuwa ni mashuhuri kwa wakati ule. Pale mwaka wa 2013 kulikuwa na Raila Amolo Odinga, kulikuwa na Uhuru Kenyatta. 2027 kulikuwa na tena Raila Amolo Odinga, kulikuwa na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo yeye licha na kuwa alijua kabisa itakuwa vigumu kuwashinda hawa wababe wa siasa, yeye alikuwa anajitia moyo, alikuwa anaona mbele. Lakini ndoto zake za kuja kuingia State House zilikuja kuzimwa pale mwaka wa 2022 baada ya William Samoei Ruto kuchukua kiti cha urais. Hapo ndio Mwalimu Dida aliweza kutoweka, akapotea machoni pa watu, na sasa habari zimeibuka zikisema ya kwamba yupo gerezani sasa hivi ambapo anaendelea kuserve kifungo chake cha miaka 7 mpaka mwaka wa 2029 ndipo hataachiliwa na arudi hapa nchini Kenya. His confidence and fiery rhetoric made him a media sensation, though his presidential bid would fall short, securing just 54,840 votes, impressive for a newcomer, but far from victory. Katika kile kinyang'anyiro cha urais mara yake ya kwanza mwaka wa 2013, Mwalimu Dida aliweza kujizolea kura 54,000, jambo ambalo ilikuwa ni achievement kubwa kwa kiongozi kuingia mara ya kwanza kung'ang'ania kile kiti na anapata kura kiasi kile. Licha na kuwa ilikuwa mbali na kura za ushindi, lakini ilikuwa ni achievement kubwa kwa Mwalimu Dida ambaye sasa alikuwa ameanza kujitoza kwenye ulingo wa kisiasa. 4 years later, Dida returned to campaign trail, this time with Titus Gathoni as his running mate. Once again, he found himself competing against political heavyweights Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga. But this time round, the charm of his earlier candidacy had somewhat faded. Dida garnered 38,004 votes, finishing behind seasoned politicians, but still outperforming notable figures such as Cyrus Jirongo. Wangu Mwalimu Dida alipojitosa tena kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais, alijizolea kura chache ukilinganisha na zile kura ambazo alijizolea pale mwaka wa 2013. Mwaka wa 2017 alijizolea kura 38,000, lakini mwaka wa 2013 aliweza kujizolea kura 54. Kwa hivyo unaona mwaka wa 2027 aliteremka kidogo, na pengine ndio manake mwaka wa 2022 hakuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais. Na baadaye baada ya kuamua sasa kupumzika kidogo ama kuchukua mapumziko kwenye ulingo wa kisiasa na kushughulika na mambo ya biashara na pia mambo mengine katika maisha yake, katika shughuli zake kule United States of America, ndio aliweza kukumbana na masaibu ambayo mtazamaji wangu nimekuelezea yamemsababisha yeye kujipata anatumikia kifungo cha miaka 7 gerezani. Lakini swali ni je, mtazamaji wangu, hata baada ya kukamatwa na yule ni kiongozi ambaye alikuwa ni maarufu sana hapa nchini Kenya, kwa sababu unapojitosa kwenye ulingo wa kisiasa kama rais ama kung'ang'ania kiti cha urais, unapata unatambulika na watu wengi. Lakini baada ya yeye kukamatwa, serikali hata ilibaki kimya na watu wengi hata hawakutaka kufuatilia nini ambacho kilitendeka, vile ambavyo serikali ingeweza kumsaidia, ili hali tu serikali ilinyamaza tu hivyo, mtazamaji wangu. Yaani ni kama hawahisi ama serikali haihisi ya kwamba ingekuwa ni vizuri wamsaidie aweze kutoka ndiposa arudi hapa nchini Kenya. Lakini kama vile ambavyo unajua mtazamaji wangu, kwenye ulingo wa kisiasa Wanasiasa hawapendi upinzani. Kwa hivyo kwa sasa hivi vile ambavyo Mwalimu Dida yuko kule, pengine kuna watu ambao wanafurahia ya kwamba wamempea space ili wao waendelee kutawala, waendelee kupata nafasi kupenya kwenye ulingo wa kisiasa, kwa sababu Mwalimu Dida angekuwa hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, tungekuwa tunasikia kutoka kwake, angekuwa anaongelea mambo ya siasa ambayo yanaendelea kufanyika hapa nchini Kenya, na hata pengine angekuwa yuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu kama Raila Amolo Odinga na chama chake cha ODM wako ndani ya serikali sasa hivi, mbona ikuwe ni vigumu kwa mtu kama Mwalimu Dida pia na yeye kujipata kwenye serikali? Kwa hivyo bado Mwalimu Dida yuko kule Marekani ambako yuko prison mpaka mwaka wa 2029. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike na kushare ujumbe ndiposa uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.